Leo wapenzi wa watazamaji, kama ilivyokuambia ni siku ya burudani, ya raha, ya amani na kufurahi. Pembeni yangu niko na babangu, babu yangu Mzee Mpili. Amekuja kututembelea katika kisiwa cha Mafia kwenye tamasha letu kubwa ambalo linatarajiwa kuanza kesho. Vile anatupenda amefika tayari tangu jana, leo. Karibu baba.
Niko hapa nashukuru, nimepokewa vizuri Mafia, nashukuru sana. Mimi nimekuja hapa kutembelea Mafia kwa kuitwa maalum, sio kama nimekuja tu kienyeji, hapana. Nimekuja kwa kuitwa maalum na bahati nzuri nimefika leo alfajiri kama saa 12 niko Mafia, maana nilipokuwa kule Nyamisati saa 6:30 ndio meli imetoka.
Nyamisati.
Kwa lilivyo, nashukuru nimefika salama kwanza, na nimefika nimewakuta ndugu zangu walitangulia hapa. Hata hivyo nimepokewa vizuri, hata hivyo nimefarijika, nimepata pahala pa kulala vizuri, nimepumzika safi kabisa. Hivi sasa niko uwanja wa ndege kuja kumpokea kijana wangu Ally Kamwe, ana brandi katika Yanga, kuizungumzia Yanga na misingi mbalimbali atakuja kueleza, na mimi nikiwa hapa mmojawapo kama ni mzee wa klabu ya Yanga Afrika. Mimi ni mzee kwa sababu wazee wa Yanga Afrika wengi washapotea, tumebakia sisi, na sisi tuliobakia ndio tunaibrand Yanga. Mimi kama Mzee Mpili ndio naeleweka vibaya mno. Hata hivyo Simba mimi ndio ananiona mtu mkorofi kweli kweli, wananiogopa kweli sana, sio masiara.
Umefika katika kisiwa cha Mafia, umeonaje hali ya wananchi?
Wako vizuri. Hata hivyo ninavyosema hapa uwanjani, waliokuja kufika uwanjani wamekubali, wako watu wengi, ila kitu kimoja nilikuwa naomba kuhamasisha watu wa Mafia wajitahidi wafike watu 100 wapate register kadi.
Ndio.
Register kadi sio kama ya kadi ya Yanga, wakate wapate register ya tawi. Tawi unaheshimika ukiwa mtu wa Yanga. Mpaka leo matawi mengi yameshapewa register. Register ina maana kibali kinatokea makao makuu, tawi lenu la Mafia lipate kutambulika Dar es Salaam makao makuu. Kwa lilivyo itakuwa faraja kubwa kwenu wakati wowote mkiwataka viongozi wanafika wakati wowote, lakini tawi lenu kama mjali brandi kufikia watu 100, viongozi hamwezi kuwaona kuja. Viongozi wakubwa watakuja wao wadogo wadogo tu, lakini kama vile injinia mmejipanga, mmetimia na mikakati yenu mnaifanya, kwa lilivyo anafika wakati wote. Wao rahisi tu, si wanapanda ndege tu mara moja wanatua, na siku hiyo wanaweza wakageuza wakarudi. Lakini kama mnakaa tu kama mi Yanga Yanga tu akuvaa jezi, taishia jezi tu kuvaa jezi, lakini kadi hamna. Kwa sababu nikisema hivyo mimi nataka nionyeshe kadi ionekane kabisa ndani ya TV yenu, ionekane kabisa kadi. Manake mimi niko sehemu nyingi, niko sehemu zingine za upande wa kiserikali.
Ambayo kadi inatakiwa kabisa hiyo.
Muhimu muhimu sana kadi ya benki CRDB, fahamu hii hapa, hii kadi muhimu sana, fahamu CRDB, hii kadi muhimu. Na kadi ya kwanza ilikuwa ni hapa,
Wananchi kama alivyosema babu yangu, jitokezeni, hasa wananchi wa wilaya Mafia, jitokezeni mfike wananchi 100 ili kwa ajili mpate tawi na kuheshimika, kama sikosei babu. Babu, ulianza kuipenda Yanga kipindi gani?
kipindi kirefu sana, kirefu sana.
Kirefu.
Mimi nimeipenda Yanga toka 67.
Yanga kuna burudani gani?
Burudani ya Yanga, football ni kitu, football ujue ni kitu upenzi kwa sasa hivi, chati kubwa michezo ya mpira duniani, mpira unaongoza kwa kupendwa sana. Kwa lilivyo klabu ya Yanga kwa miaka ya leo, nasema mwaka huu na jitihada kubwa ifike mbali sana Yanga. Kwa lilivyo, hayo machache mama yangu yanatosha. Warushie wana watu wa Zanzibar wajielewe, redio yenu muonyeshe live kwenye TV zao, Waone live. Mimi Mzee Mpili na wasikitisha sana sana. Muhimu kuchukua kadi ya Yanga Afrika, sio kuvaa jezi. Ukivaa jezi uje kuwa Yanga, hata katika mikutano huwezi kufika, katika matamasha shida kufika. Matamasha ya Yanga yanakuwa wazi, unafika na unaheshimika.
Asante. Basi wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV, babu ameshasema ili uwe mwana Yanga ujisajili, sio uwe unavaa jezi. Unaweza ukavaa jezi lakini kama hujajisajili sio mwananchi tu, ni mtu tu.
Sio mwananchi, sio mwananchi, ni mtu tu wa kawaida, umevaa kama nguo zingine za kawaida.
Ni sio mwananchi kabisa. Ni mtu tu wa kawaida. Na watu wapo.
Watu wapo, si ndio?
Kwa hiyo hapa kuna watu sio wananchi.
Wako watu sio wananchi, kwa sababu mwananchi anatakiwa awe na kibali cha Yanga Afrika, unaheshimika.
Ndio.
Huyo ndio mwananchi hai. Kwa lilivyo hilo swala nalipeperusha kwenye redio yenu, mulitoe live ndani ya redio yenu.
Asante sana. Shukrani sana. Kuna mwananchi na mtu. Ili uwe mwananchi hakikisha umejisajili, na kama hujajisajili basi wewe ni mtu, sio mwananchi. Mimi Hadija Waziri na babu yangu Mzee Mpili hatuna la ziada. Angalia Haswa TV utapata burudani mbalimbali katika tamasha hili.